Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni katika eneo la Mkono hapa jijini Arusha, na kubwa hii leo ni kukabidhi vifaa ambavyo vimetolewa kwa ajili ya kituo hiki ambavyo vimetolewa na benki ya NMB.
Benki imejikita zaidi katika elimu, afya na misaada ya hali na mali katika nyakati ngumu kama majanga. Na tumekuwa mstari wa mbele katika kuchangia huduma za kijamii kwa lengo la kurejesha sehemu ya faida yetu. Na katika miaka 10 mfululizo tumekuwa tukiweka 1% ya faida yetu baada ya mapato kama sehemu ya uwajibikaji kwa jamii inayotuzunguka. Inawezekana kabisa ninapoongea NMB kuna ambao hawaelewi NMB ni nini. Kwa taarifa tu, NMB ndiyo benki inayoongoza nchini kwa kuwa na matawi 228, ATM zaidi ya 800, mawakala zaidi ya 17,000 pamoja na idadi ya wateja zaidi ya milioni 5. Kwa hiyo tuna hazina kubwa ukilinganisha na benki nyingine hapa nchini. Sisi kama NMB tumejitahidi kufikia karibu wilaya zote nchini kwetu na tunaendelea kuboresha huduma za kibenki kwa njia ya mitandao ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma za kibenki ambazo ni rahisi na salama. Tunaendelea kuunga mkono juhudi za wadau katika kuhakikisha changamoto za jamii. Hili liko karibu sana na mioyo yetu. Tusio tunafanya biashara bila kuhakikisha kwamba wanaotuzunguka ambao wateja wetu tunatatua changamoto zao. Naomba nichukue fursa hii tena kukushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kujitoa kwako kwa wananchi wa Tanzania na pia watumishi katika wizara unayoiongoza kwa kujituma ili kuiletea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maendeleo.
Baadhi ya watendaji na pia wananchi nao wanazungumzia msaada huu.
Mkurugenzi mkuu wa NMB ndugu yetu Ruth Zaipuna akaniambia basi Rais ameanzisha kazi nzuri, benki ya NMB haiwezi kuacha kuunga mkono jambo hilo. Vitanda vya kujifungulia kina mama na vitanda vya kawaida kwa ajili ya kituo chetu cha Mkono. Kwa hiyo naomba mnifikishie salamu zangu na shukrani zangu za dhati kabisa kwa mkurugenzi mkuu kwa kuishika nafasi yake vizuri, lakini kusaidia kina mama wengine walioko Terrat pamoja na maeneo mengine. Tunamshukuru sana kwa msaada huu.
Jina naitwa Christopher Agustino. Tunawashukuru sana NMB kwa kutuwezesha kutupatia vifaa ambavyo ni muhimu kwa kina mama na pamoja na sisi wakina baba. Kwa hiyo tunashukuru sana NMB kwa msaada huo. Pia tunaomba tunapozidi kuomba vifaa tiba tuendelee kuvipata kwa zaidi ili kuwasaidia wakina mama pamoja na wagonjwa wengine.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel anazungumzia umuhimu wa vifaa hivi na namna ambavyo benki hii ya NMB inaweza kutoa mchango mkubwa katika jamii.
Ninawashukuru sana ndugu zangu, ninawashukuru sana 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 kwa kazi ambayo mnaifanya kwenye eneo hilo. Na milioni 75 kwa ajili ya kujenga jengo la X-ray. Jengeni hilo jengo mara moja ili sisi tulete X-ray. Ikifika mwezi wa 4 X-ray nayo iwe imefanya nini? Imefika.
Kutoka hapa katika kituo hiki cha afya cha Mkono kilichopo hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.